Naam, kwa majina naitwa Ali Hatibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Tunaendelea na darasa letu la sifa na tabia za mtu mwenye jina linaloanza na herufi A, na leo tunazungumzia A mwanamke. Herufi A tunayozungumza ni yule mwanamke msichana ambaye alizaliwa tangu uchanga wake akapewa jina linaloanza na herufi A na likaitwa, hata kama liliitwa ndani ya mwaka mmoja au miwili, alafu akapewa jina lingine, yeye atabaki kuwa A. Ila kama hiyo A umeipata ukubwani, basi itakuwa tofauti sana. Rudi kwenye jina lako la utotoni, uangalie herufi gani, alafu tafuta hapo, utajielewa. Ila hapa tunazungumzia wale ambao walipewa majina yaliyoanza na herufi A, huenda ukubwani umepata jina lingine au limebaki hilo hilo, lakini tunazungumzia A wanawake. Mtoto wa kike akapewa jina linaloanza na herufi A hajatofautiana sana na wanaume. Kuna vitu vingi vya A wanawake na A wanaume vinataka kushabihiana na kufanana, vichache tu ambavyo havifanani, sababu sio vingi sana. Lakini tukianza kusema kwamba msichana aliyepewa jina linaloanza na herufi A, kuanzia umri wake mdogo anakuwa na maumivu ya kichwa mara kwa mara. Maumivu ya kichwa yatakuwa ni makubwa hasa kabisa katika kipindi cha miaka 3 mpaka 15. Hayo maumivu ya kichwa, kugonga gonga kichwa yanakuwa makubwa. Na ni maumivu ya kichwa ambayo sio mpaka kalazwa hospitali, ni maumivu ya kichwa ambayo yanawezekana yakaja na hata kama hajala panado na yakapoa, ila ni hali kama hiyo inamkuta mara kwa mara katika vipindi tofauti. Lakini kutoka umri wa miaka 15 kwenda mbele mpaka umri wa miaka 21 ni msichana ambaye anakuwa na wasiwasi, moyo wake kukosa furaha, anakuwa moyoni anakosa sana furaha. Ni msichana ambaye anakuwa unamuona yuko kwenye vikundi vya watu anaongea, lakini hata kama ana kitu kizuri, kuna wakati anakuwa haamini kukitumia hicho kitu kizuri kutokana na moyo mara nyingi umekuwa hauna furaha. Ndio kitu ambacho kinamkabili na kwenye makuzi yake. Hilo ni tatizo sana katika umri wa hasa anapoanza kujitambua. Ni msichana wa herufi A ni mtu mwenye misimamo, mtu mwenye akili, mtu mwenye uwezo mzuri wa kufikiria, ni mtu ambaye anapenda kukaa sehemu zenye furaha, kucheka na watu na nini, lakini ni mwoga wa shari, hapendi shari, na anapohisi kwamba hapa alipo sasa panaweza kutokea shari, ni mwepesi wa kujiepusha katika hilo eneo. Ni mtu ambaye mara nyingi hata kabla hajasema anaanza kufikiria kwamba ndo aseme, kabla hajatenda anataka kuhakikisha kwamba je, anachokitenda kiko sahihi. Ni watu wazuri, lakini wasiwasi inakuwa ni tatizo sana sana katika mfumo wake wa kimaisha ambalo linamsumbua hasa kutoka kwenye kipindi cha miaka 21 mpaka 28 inaendelea kuwa kubwa zaidi. Tunazungumza kitu kimoja kwamba mwanamke mwenye jina linaloanza na herufi A, tunasema naye ni kama mwanaume, kwa kuna vipindi vya kupata ajali ndogo ndogo. Hii ipo sana. Ajali ndogo ndogo ni kama vile hata kama anakata mboga akajikosea akajikata, inawezekana akadondoka kwenye ngazi akajichubua, nini akateuka, vitu hivyo vipo, lakini Mwenyezi Mungu anamwepusha na hayo yote. Lakini vile vile ikiwa bahati mbaya kwako ndo unaweza kupata ajali kubwa. Hii ni nyota ya moto, nyota yenye sifa ya moto, sayari ya moto, nyota ya punda, nyota namba 1. Ni sayari ya moto. Ni mwanamke sama ana akili nyingi katika utendaji wake na kufikiria, lakini hofu ni kitu kikubwa ambacho kinaharibu mipango yake ya kufikiria. Manake katika umri wa miaka 28 kwenda juu anakuwa na wasiwasi mkubwa sana. Na tunasema kwamba ingekuwa vizuri akaolewa kuanzia miaka 30 kwenda mbele, itakuwa ni vizuri kuliko kama ataolewa chini ya miaka 30, inaweza ikawa tatizo la kuja kuvunja ndoa yake au mahusiano yake. Ni mwanamke ambaye tunasema kwamba watu wazuri kwake ni sayari ya upepo. Hao ndio wanaume ambao wanapaswa kumuoa, lakini maadui wakubwa sana kwake ni sayari ya udongo na sayari ya maji. Kwa maana kwamba kama wewe umepewa jina linaloanza na herufi A, ujue kabisa kwamba una mahusiano ya karibu na sayari ya moto kwa 100%, kwa sababu sayari ya moto itasimamia nyota ya punda ambayo ndio itakuwa nyota yako, na hasa connection inapatikana kwa sababu Mungu ameweka nyota na malaika katika kufanya yale aliyoyakusudia yatufikie wanadamu, yawe mazuri yawe mabaya, yatutufikia katika mzunguko wa nyota na sayari. Sasa unapokuwa una sayari, marafiki zako wa karibu, hasa kabisa mtu ambaye utaanzisha naye mapenzi aliyekuoa, au uliyekuwa naye kwenye mahusiano anakuwa ni sayari ya udongo mfano au sayari ya maji, basi utakuwa umejiongezea tatizo na hofu. Tatizo na hofu litakuwa kubwa kwa sababu huyu sayari ya udongo kama vile BNZ, hizi ni sayari ya udongo, FR ni sayari ya udongo, JV ni sayari ya udongo. Hasa hawa ni nyota adui, kwa sababu kama unavyojua udongo na maji na udongo na moto, kwamba moto ukichukua udongo ukamwaga kwenye moto, moto unaweza kuzimika. Na moto pia ukiwaka juu ya udongo, ule udongo pia unaathirika. Sasa huyu ni adui yako. Hata kama ni mwanaume umempenda kwa kiwango gani, lakini kumbuka kwamba unaenda kuoana na mtu ambaye sio sayari yako. Kwa hiyo maelewano ndani ya nyumba yatakuwa ni madogo sana. Matatizo ya kuelewana yatakuwa ni kiwango cha chini, yani mtu asikilizana, yani mara nyingi kutakuwa na vurugu vurugu, na hasa ukizingatia wewe ni mtu ambaye unakuwa na misimamo na kutumia akili yako vizuri. Kwa hiyo huyu mtu mtakuwa mnabishana sana, kulingana kwamba pia sayari zenu hazipendani. Vile vile sayari ya maji ambao pia ni maadui zako. Sayari ya maji ni kama vile D na P, HT, HT na LX. Na niweke sawa, tunapozungumzia H na T, H na T kuna watu ni K, H, hiyo ni H. Yaani kama vile mtu anaitwa Hamisi, alafu ukakuta kwamba ile Hamisi yake na KH, huyu ni H. Sababu kumbuka huu ni utafiti. Sasa usije ukamwona K ukasema huyu ni K upepo, no. Huyo ni H maji, KH ni H. Sasa kikubwa hapa nachotaka kuambia kwamba hawa wenye herufi za maji pia au walikuwa kwenye sayari ya maji pia ni maadui zako. Endapo utakuwa na mtu wa sayari ya maji, basi utaona mapenzi machungu, ndoa utaiona chungu, yani utaongeza hofu, utaongeza kukosa raha. Mara nyingi msichana au mwanamke mwenye herufi A anakosa raha ndani ya moyo sana, na hali hii ya kukosa raha na kuwa na hofu kubwa inakuwa ni tatizo kama linaongezeka zaidi bila kutafuta uchawi. Uchawi wa kwanza ni yule mwanaume ambaye atakuwa si sayari rafiki na wewe, inaenda kukuongezea na kuwa tatizo kubwa sana. Sasa hapa kitu gani unatakiwa ukiwekee umakini, kwa sababu kwamba hii ipo tayari. Sasa unapomchukua mtu ambaye adui na wewe kisayari, unaongeza tatizo. Unapoongeza tatizo, ndio mahusiano au ndoa inakwenda kuvunjika. Sasa unajiingiza kwenye vipindi vingine vya kujiendelea kujitesa kwenye mapenzi. Kwa nini? Kabla tambua hili, ajua huyu si sayari yako, na ukatafuta sayari yako itakusaidia. Na ukumbuke A mwanamke kipindi cha miaka 41 mpaka 45 mpaka miaka 50 anakuwa na wakati mgumu sana, na inawezekana ukapata ugonjwa mkubwa wa kudumu katika hicho kipindi, kama vile ugonjwa wa sukari, pressure, moyo, inawezekana sana kupata au kuparalyze. Na hii inatokana kwamba kutokana na muda mrefu unakuwa na wasiwasi, muda mrefu unakuwa na hofu, muda mrefu unakosa raha. Sasa kama una mwanaume ambaye hamsikilizani ndani ya nyumba, na ikiwa kama ndio sayari ya adui, basi watu watasema huyu mwanaume tu, au pengine unaweza kuwa una madeni, unasema madeni, labda kuna chochote kimesababisha, watu watakichukulia kama sababu. La, ukaenda kwa waganga, waganga wanaweza kukupigia ramli za aina mbalimbali kumtafuta adui, na wakati mwingine sio kweli. Ndio maana ramli zikaitwa haramu kwa wakati mwingine, kwa sababu ramli nyingi zinazoelezwa nazo sio ukweli. Sasa katika hatua hiyo watakupa kisa ambacho si cha kweli, lakini kisa cha kweli ni kujiangalia wewe ni nani. Ukajigundua kwamba wewe jina lako linaanza na herufi A, wewe mwanamke, basi jua kabisa kwamba mwangalie mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano, mwangalie mtu ambaye labda umefunga naye ndoa, ujue yeye ni nani. Wakristo walisema mwili mmoja. Hasa huwezi kuunganisha mwili mmoja kwa kutumia moto na udongo au moto na maji. Haiwezi kuwa mwili mmoja, hapo lazima tatizo litakuwepo. Ukifanya uchunguzi, na kwa sababu kama RKK nazungumza, hii si hatua ya kwanza, ni hatua ya sita. Unaweza ukawa unanifuatilizia vizuri, basi una uchunguzi ambao umeshauanza kwa watu unaowafahamu, wanawake na wanaume, majirani zako, ndugu na jamaa, watu uliosoma nao, unaweza kugundua hiki ambacho tunazungumza. Kwa hiyo njia rahisi ni kukwepa. Hata ikitokezea labda ulikuwa bahati mbaya uko naye na mkatokezea mtafaruku kwa kuachana, basi mshukuru Mwenyezi Mungu katika hilo, kwa sababu hata kama atakuja hamtobadilika. Sisemi hatobadilika, hamtobadilika kwa sababu hata wewe pia ni adui yake. Kwa maana hiyo mtaendelea kuwa na watu na vurugu vurugu. Na hasa kipindi hiki, ili uepukane na kifo, hiki kipindi cha miaka 41 mpaka miaka 50, ili uepukane na kifo, basi zingatia sana sana. Japokuwa kuna kifo kile cha miaka 28 kinaanziaga pale, lakini sio kikubwa. Na mimi kwa sababu mada yangu leo sikutaka kuzungumza hizi habari za vifo, bado tunachukua maoni kuwaeleza vifo katika majina yetu, lakini katika herufi zetu za kwanza, lakini mpaka nione maoni yametosheleza, kwa sababu sipendi kuwatia watu hofu, ila napenda kuwaelimisha watu wapate kujua. Kwa hiyo pia watu wanaotaka hilo wataendelea kutia maoni. Sasa niseme kitu kimoja kwamba wewe miaka 28 ni hatari sana, na miaka 41 mpaka miaka 50 ni hatari sana. Unapokuwa na mtu mwenye nyota adui, basi unaweza kuangamia kwa wepesi na ukawapa nguvu pia hata wachawi. Hasa jitahidi sana kuwajua hivyo. Wanaume gani sahihi kwako? Ni wanaume wenye sayari ya upepo. Sayari ya upepo kama vile C O G S K W. K kama K kama vile Kasim, ndio K tunayozungumza hapo. K kama Kulusum, ndio K ambayo tunazungumza hapo. Na C kama vile cha, hizo ndo tunazungumza. Kwa hiyo hao ni sayari ya upepo. Na tuweke sawa kwenye G. Hata wanaume ambao tumezungumza kwenye herufi A, wanaume pale muangalie kwamba G kuna wakati inasomeka kama J. Hiyo inaweza kawa imegeuka ikawa udongo. Kwa hiyo kuna G ambazo sio G za upepo. G ya upepo ni ile inayosomeka kama ga, lakini inaandikwa G lakini inatamkwa J kama vile Joji. Hiyo itakuwa J. Naomba tuelewane vizuri sana. Huu ni utafiti na ni utafiti ambao unatumika kwa herufi ya kwanza kwa njia ya kutamka na si maandishi. Mwelewe kabisa, Ally KK nimefanya utafiti katika hivi vitu. So sio maandishi ya kuandika. Kuandika utaanza G ukamuita George, lakini kumtaja utamtaja George. George ya J ndio utakayoitaja. Kwa huyu ni J, atakuwa kwenye sayari ya udongo, lazima mzingatie. Sio useme kwamba mbona mimi ninaye upepo G alafu bado hatuelewani hapa ndani. Mume wangu anaitwa George. Sasa kama mume wako anaitwa George na wewe unaitwa jina lako linaanza na A, ujue George ni udongo, imebadilika. Ndo maana yangu. Lakini kama Gadiel, manake hiyo ni G, atabaki kuwa upepo. Hao ni marafiki na wewe. Lakini vile vile upepo kama wa C na O ni watu ambao wanaume hawa tunasema hawanaga bahati nzuri ya kutulia na wanawake. Ili atulie na wanawake inabidi asumbuke na mwanaume wa kwanza. Tukifika kwenye O utanielewa. Wa kwanza mpaka wangapi huko? Kwa hiyo kama utampata mwanaume mwenye C au O, hata kama wewe ni A, ni A, huyu ni upepo, lakini kuna uwezekano kukawa na vurugu vurugu kulingana na sifa zake alizonazo yule C na O. Lakini ikishindikana kabisa, rudi kwenye sayari ya moto wenzio. Kama vile unaweza kupata sayari ya moto wenzio kama vile AMY, EQ, IU. Lakini E na Q ni moto, lakini moto wake hauna utulivu, ni moto ambao una vurugu vurugu. Kwa hiyo nao unaweza ukakusumbua, ukakupa changamoto. Kwa wanaume inakuwa ni hatari zaidi, lakini kwa nyinyi wanawake hatari inakuwa ndogo. Sema utakuwa kama ni mwanaume wako ameanza na herufi E, atakuchosha sana moyo. Sidhani kama kuna wanaume wanaanza na Q, labda wapo lakini wachache sana kwa Tanzania. Lakini hii najua wapo. Sasa hiyo uzingatie, kwa sababu tunachokifanya hiki leo ni kile ambacho mmekiomba nyinyi wenyewe kwamba mtafiti unatuchanganya, tunataka habari hizi hizi. Sasa leo tumeweka fulu, yani jina hili la A na majina mengine mpaka Z. Tutaendelea kuhakikisha kwamba kila jina tunalichambua kwa utulivu na kwa umakini, kueleza sifa na tabia zote ambazo unatakiwa kuzitambua na ujue changamoto ambayo inakukuta, na ujue kwamba Changamoto ulio nayo inatokana na nini, na sio unakimbilia tu kwa mganga, unakwenda kwa mganga huko unadanganywa, unaambiwa huyu si vya kuloga, huyu hivyo, unazidi kugombana na watu, wakati huo kwamba uadui umeutengeneza kwenye mapenzi wakati mwingine, au hujui hata sehemu uliko unaishi na nani. Kwa hiyo katika sifa zako ziko hivi, na hasa ikifika hii miaka 41 mpaka 50, wakati huu weka umakini mkubwa sana, kwa sababu una hatari ya kupata ugonjwa mkubwa. Jitahidi sana kuzingatia. Na kuanzia miaka 21 mpaka 28, hii ni miaka ambayo unakuwa na hofu kubwa sana. 28 mpaka 35 hofu inaongezeka zaidi. Jitahidi sana kuwa unajua hii inakuja kwa sababu wewe ni A. Sio uchawi, ni kitu tu ambacho Mungu alishakifanya kiwe hivyo. Kwa hiyo jitahidi kuelewa na kuepukana nacho ili kujipunguzia shida. Na zaidi zaidi, endelea kuangalia madarasa ambayo tunaweka hapo, yatakusaidia kujua namna gani ya kupunguza. Na kama una changamoto zimezidi, funga safari uje, tutakusaidia. Njoo King'wasa, tutakusaidia. Kwa majina naitwa Ali Atibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Endelea kusubscribe channel yetu ya Allykk na endelea kunicheki kwenye WhatsApp kwenye 0765 559042 na pia nicheki kwenye mitandao mingine mingi ya kijamii kama vile Instagram AliKK 2021, TikTok na Facebook na mitandao mingine mingi.